Dossa Dos Santos, kubwa zaidi ukazungumza mengi ya kimichezo huko Jangwani kumekucha. Kama kawaida mambo yamekuwa mengi zaidi. Taarifa leo imeendelea kusambaa, mawakili ambao wameingia makubaliano na Young Africans kwa ajili ya kusimamia kesi yao dhidi ya Wilson Oruma. Yanga wamedhamiria kweli kweli. Nini Yanga wanakitaka zaidi? Inasemekana pia kuna bilioni 10 ambazo wamezitamka pale wanazihitaji ili kuweza kulipwa na Wilson Oruma. Mambo yatakuwaje Dossa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh, uko vizuri?
Salome, nimekumisi sana.
Hatujaonana. Hatujaonana siku mbili tatu.
Yaani usiku wa leo umenijia sana ndotoni. Haki ya Mungu hiyo.
Sasa hii umevuka mipaka Dossa.
Asi nimekuwaza, kwani nimekuwaza kwenye nini?
Je, ndotoni kufanyeje?
Nimekuwaza kwenye heri. Unaogopa?
Unaogopa.
Au unajua sifa ya mwanaume ni kuwaza vitu vizuri.
Okay.
Yaani mwanaume hususan sisi kwenye imani yetu tumeambiwa tuwaze pesa, tuwaze vitu vya thamani, lakini pia tusisahau wanawake wazuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikisema nimekuwaza wewe usiogope. Sababu wewe ni mmoja wa dada wazuri. Si mimi tu lakini mpaka watazamaji wako wanaamini wewe ni mzuri.
Hawanioni sana.
Kuna mtazamaji mmoja kanipa salamu kanambia, Dossa, mwambie Salome ajitokeze na sisi tumuone.
Nitajitokeza.
Asante, nimefika.
Sawa Dossa, tuanzie kwenye hila hapa. Sakata la Wilson Oruma umeligusia hivi karibuni kidogo kuhusiana na kile kinachoendelea, lakini Young Africans ni kama wameonyesha serious sana. Taarifa imetoka wameingia hadi makubaliano na kampuni ya mawakili kwa ajili ya kushughulika na hili sakata la Wilson Oruma. Kwako hili limekaaje hadi hivi sasa lipofikia Dossa?
Ni swala ambalo lipo kimikakati zaidi. Ni swala ambalo lipo kiserikali, kisheria. Kwa hiyo si vema sana ukalizungumza kwa sababu limeshafika kwenye mikono ya haki. Lakini jambo la msingi na jambo la watu kufahamu, Yanga ni taasisi. Oruma ni mmoja. Oruma na kama jina lake lilivyo, na yeye mwenyewe ni Huruma. Kuna namna Yanga wanahitajika kufanya. Mimi nawaelewa sana viongozi wa Yanga kama ninavyosema. Wamechoshwa na dhihaka ambazo baadhi ya mashabiki, baadhi ya wachambuzi na baadhi ya watu wanazifanya kupitia timu yao. Mtanange utakubaliana na mimi. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo kama sio pekee ndiye aliyotoa mwakilishi kutoka Tanzania kwenye ujumbe wa FIFA. Yanga ndio timu ambayo imetoa mwakilishi kwenye bara la Afrika, nikimaanisha CAF kule. Lakini vile vile Yanga pia ina mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni Engineer Hersi. Ni ngumu na ni aibu kuchafuliwa. Mimi naelewa sana hapo. Lakini kitendo cha kumpeleka Oruma kwenye mashtaka kama haya inawezekana ikawa ni onyo kwa watu, lakini vile vile pia inawezekana ikatumika kama fursa kuwaziba watu midomo wasiseme.
Inatumika kama fursa
kwa onyo kwa watu, lakini vile vile ikawa ni kama vile kuwanyima watu wasiseme ni haki ama sio haki. Leo unajiuliza mtu kama Wilson Oruma anapelekewa wanasheria zaidi ya watano. Vipi kuhusu mtu kama nani?
Nani? Kama Dossa.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema kuna kauhuru kadogo kananyimwa watu. Na waelewa sana viongozi. Kama Oruma amevuka mipaka, mimi najua sheria itatenda haki yake. Lakini watambue wapo wachambuzi wengi, wapo waandishi wengi sana watagoma kuizungumzia klabu yao kwenye mazuri na kwenye mabaya. Watagoma.
Watakuwa na uoga.
Watakuwa na hofu. Leo hii ndugu yangu Lugano Israeli, mzee wa nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, mwenyewe anajiita black and white, atashindwa kuzungumza ukweli kwa sababu anahofia mimi nikigusa pale mahakama itaniita. Lakini unajiuliza vipi kuhusu watani zetu wa jadi? Wanaweza wakapeleka utani wa kuvuka mipaka? So mimi nakumbuka kuna mwaka mmoja aliyekuwa afisa habari wa Simba aliwahi kusema sisi hatuwezi tukafungwa na timu yenye wachezaji wa takataka.
Aliyekuwa afisa habari wa kipindi hicho.
wa Simba Wa kipindi hicho alikwenda mbele akasema hivi, yani sisi tuna Clatous Chota Chama, sisi tuna Rally Bwalya, tuna Miquissone, golini kule kuna Aishi Manula, pembeni kuna Zimbwe, pembeni kule kuna nani Kapombe, Katikati hapa kuna Wawa, kuna Unyango. Tuwafungwa na timu ya kokota okota. Yale alikuwa ni kuvuka mipaka, amekaa kwenye utani wa jadi lakini amevuka mipaka, si ndio? Hili pia litakuwa ni onyo kwao, lakini hili pia itakuwa ni fursa ya wao kutokuongea. Yaani kupitia ili sakata la Oruma, mimi naona kabisa utani wa jadi kwa 50% utapungua.
Okay, watu watakuwa na uoga hata kwenye utani.
Sana. Kwa 50% sakata ile Oruma litaondoa ama litaacha kunogesha utani wa jadi. Kila mtu ataogopa. Mwandishi ataogopa kuuliza swali la kiudaku. Mwandishi ataogopa kuuliza swali la utani wa jadi. Anaamini swali kama hili likijibiwa, yule aliyejibu na mimi niliuliza sote tutakuwa kwenye mkumbo mmoja. Mimi niwapongeze viongozi wa Yanga. Wamechoka kuchafuliwa. Wamechoka kutukanwa. Waache waende huko wanapokwenda, lakini watambue kwenye kesi hii kama wasiposhinda wao watakuwa wametutukana zaidi kuliko walivyotutukana Wilson Oruma.
Kama wasiposhinda
kwenye kesi hii wao itakuwa wametutukana zaidi kuliko walivyotutukana nani? Wilson Oruma. Maana yake kuna kila ina sababu, kuna kila ina haja ya viongozi wakashinda hii kesi. Na mimi nawaombea kwa Mungu lillahi, wasimpe msamaha Wilson Oruma.
Wasimpe msamaha.
Wasimpe msamaha. Twende tukaone haki inavyofanya kazi. Leo mkimpa msamaha Wilson Oruma, hamtokuja public mkasema sisi tumemsamehe. Mnapompa msamaha Wilson Oruma, kesho atatokea mtu mwingine atakashifu, atatukana, ataamini kama Wilson Oruma kapewa msamaha, vipi kuhusu mimi? Na mimi nitasamehewa. Kwa hiyo mimi kwa haki nawaombea sana viongozi waende mbele, lakini nawaombea washinde hii kesi. Lakini wasiposhinda hii kesi mtanange, I swear, wao itakuwa wametutukana zaidi kuliko tutukana nani? Wilson Oruma.
Dossa, hebu twende sasa kwenye uhalisia kwenye mpira wetu wa kibongo hapa. Unaona kweli haya mambo yapo ya masuala ya rushwa kutolewa ili timu iweze kushinda, vilabu hivi kupokea zile rushwa, lakini pia wachezaji, lakini pia hata viongozi wa hizo timu. Unadhani haya mambo yanawezekana?
Mtanange, hakuna kitu ambacho kilichozungumzwa na Wilson Oruma ambacho hakipo kwenye mpira wetu.
Hakuna kitu
ambacho kimezungumzwa na Wilson Oruma ambao hakipo kwenye mpira wetu. Majibu ya hili swali lako, nenda bodi ya ligi, nenda TFF, waulize kwa nini waliamua kuungana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tulizoea taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ipo kule kwa mafisadi, si ndio? Ipo kule kwenye escrow, ipo kule kwenye nani, TANESCO, si ndio? Lakini kwa nini wamekuja kwenye mpira? Majibu yake kwamba ndani ya mpira wetu una rushwa, ndani ya mpira wetu unanunuliwa. Si mtanange, tupo pamoja.
Tupo pamoja.
Kwa hiyo kwenye uhalisia upo, lakini sitaki kuamini kila alichokizungumza Wilson Oruma kina asilimia zote kwenye klabu yetu. Tunaenda pamoja. Sitaki kuamini, lakini naamini football dunia nzima rushwa ipo.
Mambo yapo.
Juzi, jana, leo naona clip inatambaa kule ya nani, Msajigwa aliyekuwa beki wa Yanga. Kiclip tu kimekatwa, lakini sijajua mwanzo wake na mwisho wake nini. Anazungumza kuhusu watu kuwadaiwa kupewa milioni 40. Kwa hiyo hata TAKUKURU wakienda wakachukua ile clip, wakimchukua na yule mtu pia anaweza akawapa majibu. Mpira wetu una mambo mengi sana. Na mambo ambayo mpira wetu hawataki ni mtu kuthubutu kusema uhalisia wa mpira wa miguu. Na ndio maana mpaka sisi mashabiki kuna baadhi ya watu wanachukulia kama sisi ni wasaliti. Kuna baadhi ya watu wanahisi sisi tunatumwa, tunatumika. Wengine wanatuambia Yanga hawezi kuwa vile. Ni kwa sababu wengi wao hatutaki kuamini uhalisia kuliko ukweli, kuliko uongo kwenye mpira. Mimi naamini rushwa ipo. Na naamini kwa sababu TAKUKURU wameungana na shirikisho la TFF, na naamini kwa sababu bodi ya ligi wameungana na nani? Na TAKUKURU.
Na unaona hii kwa hili sakata la Wilson tunaenda kupata tiba sasa kwenye mpira kuhusiana na hili.
Na ndio maana naomba viongozi wa Yanga wasiishie kati. Kwa sababu watakapokuwa wameishia kati hatutopata majibu sahihi.
Hatutopata kujua kwamba ukweli ama si ukweli mpira wetu unauzwa. Lakini tukimpeleka kwenye vyombo vya sheria, akifika kwenye vyombo vya sheria, mimi najua nguvu ya Wilson Oruma ni ndogo. Atakiri na ataomba msamaha kama ni kweli. Na akikiri akiomba msamaha tutaamini sio kweli, si ndio? Lakini tukimpeleka kule akikubali, tukataa kwamba rushwa hamna. Rushwa ipo my sister. Rushwa ipo dunia nzima ya mpira. Mimi nishawahi kuangalia mechi moja Salome, CAF UEFA Champions League. Barcelona Camp Nou anafungwa chuma 4. Anafungwa chuma 4. Anaenda anafungwa chuma 4 na PSG. Anarudi pale Paris pale. Barcelona anashinda chuma 6.
Wewe kuamini kwenye ubora? Unajua kuna magumashi.
Hapo Salome ndo nilipochoka sasa. Yaani Neymar ilikuwa akiingia tu kwenye eneo, hata uguse hivi refa anakuambia tuta.
Chuma.
Akiwa Mungu na mtume vipi? Basi PSG walilalamika kuhusiana na ile mechi na mwisho wa siku tuhuma zikampata mwamuzi alinunuliwa na Barcelona. Sasa kama Barcelona alinunua ile mechi, vipi huku Bongo?
Wanashindwaje?
Lakini jiulize PSG na pesa zake. Refa kaenda kununuliwa na watu ambao wamezidiwa na pesa. Sababu PSG pesa zake hawa nani Barcelona hazikuti zile. Lakini refa kaamua kuchukua dili la Barcelona kenda kuwaua nani? PSG. PSG mwisho wa siku akachukua chuma 6. Refa anamaliza pambano, Barcelona kenda finali, Barcelona kenda kuchukua kombe.
Sawa dosa.
Rushwa ipo.
Rushwa
Ipo. Yaani usitikie kinyonge kwa sababu mimi nimesikia msemaji mmoja anasema, mwandishi tafuteni watu, tafuteni hoja. Lakini kwenye hoja ya soka kuwa na rushwa ipo. Ipo, wala usiogope dadangu.
Sawa, sio
Duniani kama ukiogopa Tanzania basi sema duniani.
Duniani mambo yapo.
Hapo.
Sawa, sasa tutoke kwenye hilo. Juzi tumeshuhudia adhabu zimeweza kutolewa na kamati ya saa 72. Unaweza kuita hata saa ngapi tunavyotaka kwa sababu yanapita masaa 72 ikitolewa. Mudathiri haya basi akiangukia pua. Mechi tatu atazikosa ikiwepo Kariakoo Derby, lakini na adhabu pia pesa imetoka. Tuanze kwanza kwenye hila hapa. Hii ni pigo kiasi gani kwa upande wa Yanga na ni kuelekea Kariakoo Derby, anaenda kukosa mchezo?
Mimi binafsi kwanza nampa pole sana Mudathiri Yahya Abbas. Naamini ni moja ya mchezaji mkubwa sana kwenye timu yetu. Ni moja ya mchezaji mwenye mchango mkubwa sana kwenye timu yetu na very exclusive kabisa. Moja ya mchezaji aliyechangia kwa kiasi kikubwa Simba kufungwa mechi 6 mfululizo na Yanga ni Mudathiri Yahya Abbas.
Moja ya mchezaji aliyechangia Simba kufungwa mara 6 mfululizo
ni Mudathiri Yahya Abbas, na alikuwepo kwenye mechi zote ambazo Simba alikufa. Na alifanya kazi kubwa kwenye mechi zote ambazo Simba alikufa. Leo tunakwenda kumkosa kwenye dabi. Which happened, mimi nasema ni pigo. Mimi si unajua mimi mtu wa football.
Najua.
Si unajua mimi mzee wa mpira. Pigo. Pigo. Unakwenda kucheza na Simba katikati na Clatous Chota Chama. Pembeni kuna Elbasi Gwae, huku kuna Aura, juu kuna Selemani Mwalimu, chini kuna Neo Maema, hold midfield kuna Yusuf Kagoma, alafu unamkosa Mudathiri Yahya basi.
Pigo Simba Yanga.
Pigo kwetu. Pigo. Hapo watu wasiojua mpira watakwambia kwa nini umewataja wachezaji wa Simba? Lakini ni pigo. Mchezaji mkubwa anapokosekana kwenye mechi za maamuzi kama hizi, lazima tukubali ni pigo. Hapo ndo tunakwenda kujua ukubwa wa mwalimu Pedro ni upi. Hapo tunakwenda kujua mwalimu Pedro ameitengeneza vipi timu kwenye kipindi cha mapumziko ya ligi. Baada ya mapumziko ya ligi tumerudi na wachezaji wote wetu, si ndio? Mudathiri yupo, Damaro yupo, tumecheza na Pamba. Is right. Tumecheza na Prison, si ndio? Tumecheza na nani mwingine huyo? TMA. Tumecheza na nani mwingine? Juzi tulomaliza naye Mbeya City. Mudathiri yupo kwenye hizo mechi.
Yes.
Si ndio? Bado majibu ya mwalimu.
Ni namna gani, ni kiasi gani ameboresha kikosi kwenye mapumziko, hatujapata, tunataka kuyapata siku ya Simba.
Kariakoo Derby itaenda kuamua.
Sisemi tunafungwa, watu wasichukulie hivyo, lakini nazungumza wazi kwamba hili ni pigo. Mchezaji ana experience, ana ubora, lakini vile vile pia anajua tabia za dabi, tempa ya dabi. Dabi inachezwaje nje, inachezwaje ndani, anajua. Kwa mimi niseme hiyo mechi ni ngumu sana. Tuna wachezaji wengi wa kureplace nafasi yake, lakini kukosekana kwa Mudathir Yahya basi kwenye mechi ya dabi, mimi naweza nikasema kwetu ni pigo na kwetu, na kama mwalimu asipokuwa makini kwenye kuchanga karata yake vizuri, mimi nahisi kabisa Simba anaweza kaondoka na ushindi kwenye hiyo mechi.
Lakini kwenye hili kelele ni nyingi, nimemwona ndugu yako Miraji hadi amezungumza kwenye hili. Kipindi ambacho Djigui Diarra anapata adhabu lakini pia faini ya kulipa pesa, mashabiki wa Yanga wengi waliinuka na kusema kwamba bili hii ya Diarra tuachieni sisi wananchi. Lakini maswali yanakuja, mbona hatusikii bili ya Mudathir Yahya waachie wananchi?
Umemtaja Miraji mara moja.
Anasema DOSSA pia ni mwananchi, hata namba yake iwekwe pale, michango itumwe, bili ya Mudathiri ilipwe. Hapo kimya wananchi.
Unajua, ukiona jambo lolote linahusiana na mpira wa miguu ambao wamechukuliwa mashabiki wa Yanga na Simba, jambo lolote lile mtanange ambao linahusu mpira na miguu, wamechukuliana mashabiki wa Simba na Yanga wamechukuliwa, alafu kwenye hilo jambo Miraji mara moja hayupo, DOSSA hayupo, hapo hakuna mpira.
Bado
Hakuna mpira hapo, patabaki Simba na Yanga, mpira hapatakuwa. Jambo lolote lile, iwe kona ya dakika 90, iwe kona ya dakika 45, lakini ukishaona jambo linahusiana na mashabiki wa mpira wa miguu, Miraji mara moja hayupo, DOSSA hayupo, hamna kitu.
Hajakamilika.
Kwa mimi nimemwelewa sana Miraji.
Kwa nini mpo kimya wananchi?
Nimemwelewa sana. Lengo la Miraji anatetea wazawa. Lengo la Miraji anatetea vipaji. Na lengo la Miraji anawakumbusha mashabiki wa Yanga kuhusiana na uzalendo wa wachezaji wao. Leo mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wameonyesha tabia ambazo za kishamba. Mashabiki wa Yanga tulikuwa front kumchangia Diarra. Lakini waulize mashabiki wa Yanga wako wapi kumchangia Mudathir Yahya basi. Kwa mimi Miraji nimemuelewa. Amekwenda mbali, anasema na nione kwenye huo michango jina la DOSSA litokeze. Mimi nikamwambia Miraji hapana, jina langu lisiwekwe.
Kwa nini?
Mimi wanachukulia mamluki wasiweke jina langu.
Anasema namba zako ziwekwe pale.
Sawa.
Zitumwe kwako. Bili li.
Mimi nimemkubalia ya wazo lake, ombi lake, lakini mimi namwambia kakaangu Miraji hapo kwenye kupokea michango mimi anitoe. Yule alochangisha michango mara ya kwanza mimi binafsi namwamini.
Sekeli.
Namwamini. Na najua uwezo wake.
Kitambaa cheupe.
Na ndio maana nikasema hivi namwamini. Si ndio? Aendelee kuchanga. Lakini Abdalla anapaswa kuwakumbusha mashabiki wake. Diarra ni wetu, Mudathiri ni wetu. Abdalla Sekeli.
Kama bili ya Diarra ililipwa,
achukue na bili hii. Kwa sababu kwenye bili ya Diarra Abdalla aliamua kukaa kwenye wifi makusudi. Kila baada ya sekunde kadhaa ana update kiasi kilichoingia kwenye simu yake. Mbona kwa Mudathiri hakuna?
Wapo kimya wananchi.
Kwa mashabiki wa Yanga tunaonyesha kabisa tuna tabia vya kupenda vya nje kuliko vya kwetu. Yaani kazi kubwa aliyoifanya Mudathir Yahya basi tunashindwa kumchangia. Mudathir Yahya basi hajatukana. Hivyo unaelewa mashabiki wa Yanga? Unawaelewa?
Mudathiri hajatukana.
Hajatukana. Kapiga kiwiko kwenye kuitetea klabu, kwenye kutetea alama tatu, kwenye kutetea ushindi. Lakini kuna watu wamepewa adhabu kwa kuonyesha daula la kati. Bado sisi tukaamua kuungana kumchangia. Mbona huyu hatumchangii? Hapo ukiwaambia wanakuambia wewe sio Yanga. Haya Yanga wao na baba zao. Yes. Unajua mambo mengine yanaumiza sana.
Mambo mengine anaumiza Salome. Mudathiri atabaki kwenye ardhi ya mama hii. Atabaki kwenye ardhi ya mwalimu hii. Kesho na kesho kutwa viongozi wataona Mudathiri anastahili kuwa kiongozi wa timu. Kwani haiwezekani?
Inawezekana.
Mbona zetu Simba amempa Mgosi? Mbona zetu Simba amempa nani? Matola. Boko, sio amepewa uongozi? Kwa sababu wachezaji wamewatumikia kwa kiasi kikubwa. Haya, niambie kwenye ubingwa mara 4 Mudathiri yupo au hayupo?
Yupo.
Kwenye finali tunacheza kule Algeria, yupo hayupo? Tunacheza robo finali ya CAF Champions League, yupo hayupo? Kwa nini hatumchangii? Waambie mashabiki wa Yanga tuache unafiki. Kama tumeamua kumchangia Diarra tumchangie na huyu.
Bili ya Mudathiri ilipo na wananchi.
Ilipwe. Msemaji mimi namuelewa sana na kauli yake anasema kisasi ni haki. Haya tulipe kisasi kwa Mudathiri, haya basi tukalikilipe.
Asante DOSSA.